Yo, hii ni AfrikaSihami na mimi ni Kinoko. Kama kawaida naendelea kuletea mfululizo wa matukio na mambo mbalimbali yanayoendelea kutokea barani kwetu hapa Afrika, si kwengine. Na hii ni habari njema ambayo ninayo leo kwetu sisi wa Afrika, na inaweza ikawa ni habari mbaya kwa wakuda wale wote ambao kwamba hawalitakii mema na hawajawahi kulitakia mema bara letu pendwa la Afrika. Jana tarehe 17, nchi tatu kwa maana ya Burkina Faso, Mali pamoja na Niger walitengeneza umoja wao ambao kama unaitwa Sahel Security Alliance. Umoja huu una lengo la kutaka kulinda nchi hizi tatu ambazo kwamba siku za karibuni zote kwa pamoja zilipitia mapinduzi ya kijeshi, kwa maana ya kwamba kuna marais ambao kama ni vibaraka. Kwanza mataifa haya yote matatu, kama huna taarifa, ni kwamba yalikuwa makoloni ya Ufaransa. Kwa hiyo Ufaransa alikuwa anayatumia haya mataifa kwa ajili ya kujinufaisha, kwa maana ya kwamba kupata rasilimali kirahisi, kuendeleza uchumi wake huko Ulaya, kuanzia madini, uranium, kuanzia mazao ya chakula na vitu vingi kadha wa kadha, akiwarubuni kwa misaada na vitu mbalimbali. Lakini mapinduzi yalitokea kwenye hizi nchi tatu. Baada ya kutokea, hizi nchi sasa zinaanza kujitafuta upya, kuunda na kutengeneza uchumi wake ili ziweze kuwa imara. Turudi pale kwenye ile Sahel Security Alliance, ambapo ni umoja huu wa kwa ajili hasa hasa ya ulinzi. Kama tunavyojua, umoja wa kiuchumi wa nchi za magharibi kwa maana ECOWAS tayari umeshanunuliwa na mataifa ya Ulaya pamoja na Marekani kutaka kuisaidia ECOWAS isivamie kijeshi nchi hizi. Burkina Faso, Mali pamoja na Niger zivamiwe nchi hizi kijeshi ili ziweze kurudisha utawala ule wa kidhalimu uliopita ambao kwamba ulikuwa unarudisha nyuma maendeleo na unanyong'onyeza uchumi wa mataifa haya. Kwa hiyo umoja huu Sahel Security Alliance una lengo la kutaka kulinda maslahi ya mataifa haya kijeshi. Sasa endapo itatokea taifa lolote duniani, hata hiyo ECOWAS itavamia moja ya nchi hizi, umetangaza vita. Umetangaza vita vya wazi wazi. Kwa hiyo huu ni umoja ambao kwamba mimi nauona ni umoja mzuri, kwa sababu umoja huu hata huko nje upo. Kwa mfano, nchi za Ulaya zina umoja wao unaitwa NATO, na North Atlantic Treaty Alliance ama Organization. Hii ni alliance kwa nchi za Ulaya kwa ajili ya kujilinda. Ukraine sio mmoja wa hizi nchi za NATO, lakini angalia mataifa ya Ulaya namna gani yamesimama kusaidia silaha Ukraine kila leo ijidefend dhidi ya Mrusi. Umoja wa Ulaya ukivamia nchi moja, sawasawa umetangaza vita na nchi zile zote kupitia NATO wanakuvamia. NATO ndiyo iliyotumika kuja kumuondoa Gaddafi mwaka 2011 2012 nchini Libya. Kwa hiyo kama Burkina Faso, Mali pamoja na Niger wametengeneza huu umoja Sahel Security Alliance, mimi nauunga mkono, na nchi kama Chad na nchi nyingine jirani inatakiwa iingie kwenye umoja ule wa ulinzi kwa ajili ya kulinda maslahi yao. ECOWAS ilikaa kikao, tukaona mara mbili mara tatu imeghairisha kuvamia kijeshi nchi zile, lakini sio kwamba tu imeghairisha, imehofia, imeogopa, kwa sababu kwenye nchi zile kunaonekana kuna mkono wa wazi wa Urusi kupitia PMC Wagner Group, ambalo kwamba ni kundi hili la mercenary soldiers ama mamluki wa Kirusi ambao kama wanapigana kwa ajili ya fedha tu ama wanalipwa. Kwa hiyo imeonekana issue ni serious pale, wameshindwa kuingia. Wamejipa miezi kadhaa kwa ajili ya kujiuliza namna gani wataingia pale kuvamia mataifa yale. Kwa hiyo mimi msimamo wangu kama AfrikaSihami na Waafrika wenzangu, tunapongeza hatua hii ya dhati kabisa ya mataifa haya matatu kutaka kujikomboa na kutaka kujilinda, kwa sababu hata mimi pia msimamo wangu wa kisiasa, hasa kwenye siasa za kimataifa, mimi ni realist. Realist kwa maana ya kwamba I believe in national state. Naamini katika kutanguliza maslahi ya taifa mbele kwenye kujilinda, kwenye national security and national interest, maslahi ya taifa pamoja na ulinzi wa kitaifa. Kwa hiyo hizi nchi kujiunga kwake ni ndoto pia ya viongozi wetu, waasisi wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na rais wa kwanza wa Ghana baba huyu Kwame Nkrumah. Walitamani Afrika iungane kuna siku, ingawa walitofautiana kidogo. Mmoja alitamani Afrika iungane yote kwa pamoja, mwingine alitamani iungane vipande vipande, kwa maana ya integration ndogo ndogo. Lakini yote hiyo ni tunaelekea kule kule ambapo kwamba tunakutaka Afrika iungane. Na pia siku ya jana kuna taarifa imetrend ambayo inaendana na hiyo kuhusu muunganiko wa bara letu la Afrika. Ni huyu Bondia mashuhuri wa muda mrefu Mike Tyson, Iron Mike Tyson Chuma, alifanya ziara, alitembelea, alifanya utalii nchini Egypt na akatembelea Pyramids of Giza, lakini alionekana kuguswa sana na ziara ile baada ya kuona kumbe Afrika tuna uwezo mkubwa sana, ama tulikuwa na uwezo mkubwa sana kwenye kujenga vitu vya ajabu kama vile. Akatoa hii kauli akasema kwamba Afrika siku ikiungana, Afrika siku ikiungana, dunia itatikisika. Yaani kauli hiyo imeendana sambamba na hili tukio la hawa na haya mataifa matatu kuungana hasa kwenye swala zima la ulinzi. Unaweza ukaona coincidence namna gani hiyo imetokea. Yaani baada ya kauli hiyo tu muda mfupi tu tukaona na hawa mabwana wameungana. Hizi nchi tatu zimeungana. Kwa hiyo ni kweli Afrika siku ikiungana dunia itatikisika. Kama unaona kuna mataifa haya matatu peke yake yameungana, Ufaransa ameweza kuwezeka, kuna shida mahali, kwa sababu Ufaransa alikuwa amezoea kunyonya kwenye mataifa yale. Ufaransa alikuwa anapanga nani awe rais kwenye mataifa yale, nani atoke kwenye mataifa yale, ana control affairs za kila kitu, kuanzia biashara mpaka fedha mpaka mila na tamaduni na desturi. Nchi zile asilimia 99 zinaongea Kifaransa, kila kitu Ufaransa ana control. Mataifa haya kuungana ni mwanzo mpya wa bara letu la Afrika kuungana. Kwa hiyo mimi nataka mataifa haya yote ya Afrika ambayo kama yana muunganiko kama unavyoona kuna SADC, unavyoona kuna ECOWAS, unavyoona kuna ECOWAS sasa hivi mimi siipendi sana kwa sababu imeshaanza kutumika, inaanza kuwa marinated na mataifa ya Ulaya kwa ajili ya kuvamia wenzao. Nazungumzia Jumuiya ya Afrika Mashariki hali kadhalika. Tuijitahidi tuungane kama bara pamoja, tuwe na jeshi moja, tuwe na serikali moja, alafu mtakuja kuniambia maneno yangu haya, mtakuja kuniambia namna gani tutakuwa na power, namna gani tutakuwa na authority, namna gani tutakuwa na mamlaka juu ya kila rasilimali tuliokuwa nayo kama bara la Afrika. Kwa hiyo mimi ni hayo tu, nimefurahishwa sana na habari hiyo, na vijana wale wa Burkina Faso, Niger pamoja na Mali waendelee kushika pale pale waliposhikilia, mambo yatakwenda kuwa mazuri. Aluta continua, mapambano yanaendelea. Hii ni AfrikaSihami na mimi ni Kinoko. Kama una comment, kama una cha kuongeza, please comment hapo chini, tutapitia comment yako na tutaifanyia kazi. Hii ni AfrikaSihami, mpaka wakati mwingine.